Sote tutamani mambo ya mbinguni, mambo ya mbinguni. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Ni katika eneo la Marangu, wilaya ya Moshi Vijijini, mkoani Kilimanjaro, ambapo leo hii ilikuwa ni siku ya kuupumzisha mwili wa mtoto anayefahamika kwa jina la Josephat Nyange, ambaye inaelezwa kwamba alifariki dunia mara baada ya kuuawa na baba yake mzazi akishirikiana na mama wa kambo. Inaelezwa kwamba alikuwa anamlazimisha au kumfundisha kusoma pamoja na kuandika. Na kwa mujibu wa taarifa ambayo imesomwa wakati wa wasifu wa marehemu, inaeleza kwamba mtoto huyo alipigwa na kuumizwa sehemu mbalimbali za mwili wake kutokana na uchunguzi ambao ulifanywa, na inaeleza kwamba alivunjwa shingo pamoja na mbavu zake mbili. Kwa hiyo leo ndo siku ambayo amepumzishwa hapa mkoani Kilimanjaro. Lakini pia tumepata nafasi ya kuweza kuzungumza na mama mzazi wa marehemu ambaye anasema kwamba mtoto wake alichukuliwa na baba yake na kusema kwamba ataishi naye huku taratibu nyingine za kimasomo zikiwa zinaendelea.
Mwanangu we, jamani mwanangu, jamani mwanangu, ui jamani mwanangu, jamani mwanangu, ui mwanangu we.
Mtoto Josephat alizaliwa tarehe 12 mwezi wa 9 mwaka 2014 katika hospitali ya Marangu. Kubatizwa. Mtoto Josephat alibatizwa tarehe 26 mwezi wa 12 2015 katika parokia ya Rauya. Elimu. Mtoto Josephat alikuwa akipata elimu ya msingi katika shule ya msingi Rauya darasa la kwanza. Kifo. Mtoto Josephat alifariki kifo cha kutatanisha tarehe 8 mwezi wa 3 2022 nyumbani Rauya. Aidha, kutokana na uchunguzi uliofanywa na familia pamoja na serikali, iligundulika mtoto Josephat alifariki kutokana na kipigo kutoka kwa baba yake mzazi na mama yake mlezi. Mtoto Josephat amefariki akiwa na umri wa miaka 8. Utafiti uliofanyika kwenye mwili wa mtoto wetu kwa ushirikiano wa serikali na wajumbe wa familia kina Nyange na familia kina Shayo, iligundulika kwamba mtoto huyu alipigwa na kipigo kile kilileta majeraha shingoni, maana yake shingo ilivunjika, mbavu mbili zilivunjika na majeraha kichwani na kifuani. Kwa mazingira ya kawaida mtoto huwa anachapwa, huwa hapigwi. Ukimpiga maana yake utamuumiza sana, lakini ukimchapa ni ishara ya kumfundisha. Kwa hiyo wazazi na walezi, nilete neno la familia kwenu kwamba tujifunze kuwachapa watoto na si kuwapiga. Tukiwapiga tutawahatarisha maisha yao. Lakini sambamba na hilo, niombe, nyakati za nyuma, wakati mimi nikiwa mtoto, sikukulia Marekani, nimekulia kijiji hiki cha Rauya. Nikiwa mtoto mdogo, jambo la kikatili, aidha mume anampiga mke au baba anampiga mtoto au mtoto anampiga mzazi, ukunga ulikuwa unapigwa. Lakini leo tunalia kifo cha kistaarabu cha kupigiana simu. Naomba tujifunze kupiga ukunga. Kwa mazingira ya hapa, ukunga ungepigwa majirani wangetoka. Hapa sio kambini. Kwa hiyo kulingana na mazingira yetu tujifunze kupiga kelele, ishara ya kuhitaji msaada. Tunasema hivyo kwa sababu mama alipoona linatokea angepiga ukunga, majirani wangetoka. Hata kama baadaye angeuliza angesema jamani, hamkusikia nikilia? Kwa hiyo ninawaomba ndugu zangu, sisi ambao tuna hofu ya Mungu, tuwaokoe wale ambao hawawezi kusema, hawana wa kuwasemea. Kwa mazingira ya kawaida, Josephat akilia akisema baba, mama, baba ananiua, ile ni ishara kwamba alihitaji kusaidiwa.
Jina naitwa Patropa Onesmo Moshi, ni mwenyekiti wa kitongoji cha Mrokora. Ilikuwa ni tarehe ya 11 mwezi wa pili, ni siku ambayo basi nilimuomba mama mzazi wa mtoto Akishirikiana na mama yake mkubwa, kama sijakosea, mama yake mdogo, waliponitaka nije kwa ajili ya kutaka kujua basi yule mtoto asizurure mitaani ili aweze kupata elimu yake ya msingi. Tulimshirikisha mama yake na alikubali, alikuja. Tukamwambia kwamba basi kwa jinsi moja au nyingine, ili mtoto asiendelee kuzurura huku mtaani, tumkabidhi baba yake. Maadamu ameshataka na kuhitaji kumsomesha, itakuwa rahisi apate elimu. Mama aliridhika, alikubali, alichukua nguo za mtoto, alimpangia vizuri, alimuosha mtoto, akampaki, akamkabidhi baba yake. Basi baba yake akaridhia mbele yetu kwamba basi atamsomesha vizuri, na katika jitihada zake alizozifanya alipata cheti chake cha kubatizwa. Basi mara moja tu kwa haraka walimu walimruhusu na alianza shule ya msingi Rawia kwa ajili ya darasa la kwanza. Hatukuweza kuhofia hilo baada ya baba kujikabidhi mbele yetu na kuridhia kwamba basi yule mama anayeishi naye ni mtu ambaye hataweza kuwa na badiliko lolote katika malezi ya mtoto huyo. Kwa hiyo hatukuwa na hofu yoyote. Na sisi pia tulisema kwamba tutakuwa karibu kwa ajili ya kuhakikisha kwamba basi ataendelea katika uangalizi mzuri akishirikiana baba na mama. Labda serikali ni kubwa na yenyewe ina upeo mkubwa katika kuyafanyia uchunguzi hayo. Yakishadhihirika kwamba ni kweli wamehusika katika hayo, basi jukumu zichukuliwe juu yao, ili wananchi na wenyewe pia wajitahidi wawe wanakuwa karibu na serikali katika matukio yanapotokea na wawe wawazi ili kuharakisha matukio yanapotokea aina hiyo. Basi huyu mtuhumiwa huenda ana ndugu ambao labda ikifanyiwa utafiti walipo, huenda ndio atakuwa amekimbilia labda.
Mimi naitwa Jonas Sombiro Mahala, ni diwani wa kata ya Marangu Mashariki. Matukio haya mawili yalitokea kwa wakati mmoja na ni matukio ya kusikitisha sana. Kwa kweli hatukuweza kuamini mpaka tulipofika na kupata maelezo kutoka kwa watu waliokuwepo kwenye tukio hilo. Kwenye hili swala la mtoto kila mtu amesikitika kwa sababu najua watoto ndio nguvu ya taifa hili, na sijui mzazi wake alitaka huyu mtoto awe nani, kwa sababu kama ulivyosikia serikali imeshasema hata mambo ya tuition tuachane nayo. Watoto kule shuleni wanafundishwa vizuri, wakitoka wanapata muda wa kucheza na kula na kulala. Kwa sababu kama ni tuition wameshafanya, wameshasoma, wameshachoka. Hata ukija kumfundisha wewe kama mzazi ni nini tu kama procedure tu, lakini watoto wanasoma ya kutosha huko shuleni. Sasa sijui huyu mzazi ni shetani gani amemwingilia na hata kumpiga kwa kiasi hicho na kumsababishia kifo chake. Kwa sababu hata mzazi kumchapa mtoto kuna namna ya kumchapa mtoto. Sasa sijui yeye ilikuwa ni namna gani akamchapa kiasi hicho, na maelezo yalivyo kwamba alimfanyafanyaje mpaka akaumia kiasi hicho. Basi kwa sababu limeshaenda kwenye sheria, tunaona sheria itachukua mkondo.
Ripoti za Ayo TV pamoja na millardayo.com. Hapa tuna ripoti kutoka hapa mkoani Kilimanjaro. Naitwa Godfrey Thomas Ng'omba, kwenye kamera kwa Baraka.